Taarifa za ujio wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Waziri Kindamba wakati wa zoezi la kujenga hamasa kwa wananchi ili waweze kujitokeza siku ya uzinduzi wa mbio za mwenge kitaifa zitakazofanyika katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe.
Na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisindikizwa na viongozi mbalimbali, mawaziri kutoka pande zote mbili za muungano. Chanjo Uviko 19. Ugonjwa huu bado ni hatari na bado unatishia maisha yetu. Hapa uwanjani kutakuwa na mabanda kadhaa ili wananchi kwa hiari kabisa waweze kuja kuchanja.
Aidha, kwa upande wake kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa anazungumzia namna jeshi hilo lilivyojipanga kuimarisha ulinzi na usalama wa mali za raia.
Tunawaambia kuwa Njombe iko salama, na kama mambo mlivyoyaona, mtu yoyote mgeni anayekuja kwa ajili ya mwenge atakuwa salama, iwe barabarani, iwe sehemu za kulala, iwe sehemu za matembezi, Njombe ni salama. Tunawaalika watu mje, na pia kuna mambo mengi sana ya Njombe, kuna fursa nyingi.
Baadhi ya wananchi mkoani Njombe walijitokeza kushiriki zoezi la hamasa wamezungumzia matarajio yao juu ya uzinduzi huo wa mbio za mwenge kitaifa mwaka huu.
Hili swala ni jipya, lakini swala hili sio kwa leo tu, ni swala endelevu mpaka pale ambapo tutaweza kupokea mwenge wetu wa uhuru hapa Njombe tarehe 2.
Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wajitokeze katika kupokea huu mwenge, kwa sababu mwenge bwana unaamsha vitu vingi sana yani. Kwa sisi kwetu wananchi wa Njombe ni fursa kubwa sana.
Wakati zoezi la uzinduzi wa mbio za mwenge kitaifa ukisubiriwa kwa bashasha kubwa na wananchi mkoani Njombe, kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 inasema sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa.